بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. هذه بعض الأسباب التي تنال بها القناعة. Hizi ndo baadhi ya sababu ambazo panapatikanwa kwazo qanaa. Nasaluhu azza wa jalla an yu'inana wa iyyakum ala al-akhdh bihadhihi al-asbab. Tunamwomba Allah sisi na nyinyi atusaidie kuzichukua sababu hizi. Nakhtim bi ba'd ma qalahu ba'd ash-shu'ara al-hikma fima yata'allaqu bil-qanaa. Tutahitimisha maudhui yetu hii, tutaifunga kwa kuyataja yale ambayo walioyasema baadhi ya shu'ara, maneno yenye hikma katika yale yenye kufungamana na qanaa. Yaqulu Abu Dhuaib al-Hudhali: wan-nafsu raghibatun idha raghabtaha wa idha turaddu ila qalilin taqna'u. Anasema al-Hudhali: wan-nafsu raghibatun idha raghabtaha wa idha turaddu ila qalilin taqna'u. Na nafsi ni yenye kupenda ikiwa utairaghibisha, itakuwa na mapenzi nafsi kama utairaghibisha, utaipendezesha. Wa idha turaddu ila qalilin taqna', na ikirejeshwa katika kichache nafsi na kinai. Kwa hiyo qanaa ni kuizoesha nafsi yako tu, ukaikubalisha kwamba wewe kipato chako ni hichi na uwezo wako ni huu, na hapo nitakana uridhike nako. Wayaqulu Ali Zainul Abidin rahimahullah: khudhi alqana'ata min dunyaka warda biha law lam yakun laka illa rahata albadani wanzur ila man hawa ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Chukua qanaa katika dunia, ridhika nayo. Khudhi alqana'ata min dunyaka, chukua qanaa katika dunia yako, wardha biha, na ridhika nayo qanaa hiyo. Law lam yakun laka illa rahatal badan, hata kama una chochote zaidi ya utulivu wa mwili wako. Mashaallah, mwili wako mzima, unaweza kupiga mazoezi, ukala kidogo ukaridhika, ukawa upo katika afya. Chukua qanaa hata kama una kitu, huna akaunti, huna kampuni, huna maduka, huna hili wala lile, wewe una rahatul badan. Wanzur ila man hawa dunya biasma'i, haya mtazame yule ambaye aliyoikusanya dunia yote kwa ujumla wake, ana akaunti kwenye benki hii, benki ile, CRDB sijui kadha, ana majumba na mashamba. Mtazame yule, hal raha minha bighairi alqutni walkafan, je, anapoondoka anabeba kitu gani katika vitu hivyo? Pasi na pamba na sanda, anaondoka na pamba lotiwa na sanda, hana alichokibeba katika mali yake. Kwa hiyo nafsi yako itulize kwamba yote haya utayaacha katika dunia, akhira utakwenda na amali zako. ويقول آخر: اضرع إلى الله لا تضرع إلى الناس، واقنع بعز فإن العز في اليأس، واستغن عن كل ذي قربى وذي رحم، إن الغني من استغنى عن الناس. Nyenyekea kwa Allah, idra ila Allah, nyenyekea, jidhalilishe kwa Allah, la tadra ila الناس, usinyenyekee wala kujidhalilisha kwa watu. Waqna bi'izz fa inna al'izza fil ya's, na kinai kwa utukufu, kwa sababu utukufu upo katika kukata tamaa yaliyopo katika mikono ya watu. Wastaghni an kulli dhi qurba wa dhi rahim, na wewe jitosheleze, kinai, yani usijiachie, kwa maana tosheka, mwache kila aliye katika wakaribu, usianze kujipendekeza ukataka vilivyopo katika mikono yao. Kuwa mustaghni, yaani umejitosheleza, huhitaji ambavyo viko kwa wao. Innal ghaniya man istaghna 'anil nas, kwa kuwa tajiri ni yule ambaye aliyejitosheleza kuwa hawahitaji watu. Wahakadha yaqul Abu Firas Alhamdani, anasema innal ghaniya huwa alghaniyu bidhatihi walau annahu 'ari almanakibi hafi ma kullu ma fawqa albasit kafiya fa idha qana'ta fakulla shay'in kafi. Hakika tajiri, innal ghaniya, hakika tajiri huwa alghaniyu bidhatihi, ni yule tajiri yeye mwenyewe. Ukishajikubali kama wewe ni tajiri, ushakuwa tajiri. Walau annahu ari almanakibi, hata kama hana kitu, amepukana katika mwili wake au vitu vyake, hana chochote, lakini wewe ni tajiri kwa sababu anajizingatia tajiri. Ma kullu fawqa albasit kafia, hayakuwa yote ambayo yapo juu ya ardhi ambayo yamewekwa kwenye sehemu au kwenye ardhi ni yenye kutosha. Mtu hawezi akatosheka na yote hayo.
Fa idha qana'ta fa kullu shay'in kafi, lakini ukishatosheka ukakinai basi kila kitu kitakuwa kinatosha. Lakini kama hujakinai hata upewe ardhi yote hutoweza kutosheka. Anasema Abu Ishaq Ibrahim as-Sawli: la ta'safanna 'ala ad-dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha, usisikitike juu ya dunia na yaliyomo ndani yake. La ta'safanna 'ala ad-dunya wama fiha, usisikitike juu ya dunia na yaliyomo ndani yake. Falmautu la shakka yufnina wa yufniha, mauti bila shaka yatatumaliza sisi na kuimaliza hiyo dunia. Waman yakun hammuhu ad-dunya liyajma'uha fasawfa yawman ala raghmin yukhalliha. Waman yakun hammuhu ad-dunya liyajma'aha fasawfa yawman ala raghmin yukhalliha, na yule ambaye atakayekuwa himma yake kubwa, juhudi yake kubwa ni dunia kuikusanya, basi huyu ipo siku hata kama hajapenda ataiacha dunia hiyo. La tashba'i an-nafsu min dunya tujammi'uha wa bulghatun min qiwami al-'aishi takfiha, nafsi isishibe nafsi kutokana na dunia ikawa imejaa uchoyo wa kuipenda dunia, mapenzi ya kuipenda dunia, ili ikusanye hiyo dunia, na hali ya kuwa bulghatun min qiwami al-aishi takfiha, sehemu ndogo tu ya kuifanya nafsi simame katika maisha yake inamtosha. النفس تطمع في الدنيا وقد علمت أن السلامة منها ترك ما فيها. نفسي هو ina matumaini makubwa katika dunia, nafsi inajenga matumaini, ina tamaa ya dunia, hali ya kuwa nafsi ishatambua kwamba salama katika hiyo dunia ni kuacha yaliyomo ndani yake. Wallahi law qana'at nafsi bima ruziqat min almaishati illa kana yakfiha, wallahi law kama nafsi ingekinai kwa kile ilichoruzukiwa, lau kama nafsi ingekinai kwa kile ilichoruzukiwa katika maisha, basi ingekuwa hicho ni chenye kutosha. Wallahi wallahi aymanun mukarrara thalathatun an yaminin ba'da thaniha, wallahi wallahi ni viapo vyenye kujikariri vitatu hivyo, na kiapo kabla ya hicho cha pili ambacho kilichofuatia, yani viapo vitatu. Wallahi wallahi aymanun mukarrara thalathatun an yaminin ba'da thaniha, hivi ni viapo vitatu na hapa viapo vyenye kujikariri. Law anna fi sakhratin samma mulamlamatun fil bahri rasiyatin milsun nawahiha, law kama ingekuwa ipo katika jiwe gumu mulamlamatun ambayo lipo katika bahari, rasiya milsun nawahiha, jiwe ambalo limetulizana katika bahari lipo milsun nawahiha, pembezoni mwake mle ikawa mna ulaini au mnateleza. Anasema rizqan, lau kama kungekuwa kuna riziki liabdin baraha Allahu, riziki ambayo Allah ameiumba ya mja, rizqan liabdin, lau kama katika hiyo bahari kwenye hilo jiwe ambalo ni gumu kuna riziki ya mja, baraha Allahu, Allah aliyoiumba, lamfalaqat, basi ingepasuka ingekatika katika hilo jiwe, hatta tuaddi ilayhi kullama fiha, mpaka itekeleze kila kilichopo ndani yake. Au kana fawqa tibaqi sab'i maslakuha lasahala Allahu fil marqi maraqiha, au ingekuwa katika huko sehemu ya juu katika tibaqi sab'i, pengine katika mbingu saba ingekuwa kuna njia yake, basi Allah angewepesisha kupatikanwa kipando cha yule mwenye kupanda, hatta yanala alladhi fi lawhi khutta lahu, mpaka mtu akipata kile ambacho katika lauhi kilichoandikwa kwa ajili yake, katika hiyo riziki ambayo imeandikwa kwa ajili yake. Fa in atathu wa illa sawfa yatiha, basi ile riziki au kile kilichoandikwa kitamwendea, au yeye mwenyewe ataiendea riziki hiyo. Hadhi abiyatun wa min ash-shi'ri la hikma kama qala an-nabi, hizi ni abiyat, na katika mashairi kuna hikma kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min ash-shi'ri hikma, hakika katika mashairi kuna hikma kubwa. Nas'alu Allah azza wa jalla an yaqna'ana wa iyyakum, tunamwomba Allah tukinaishe sisi na nyinyi, wa an yarzuqana hadha al-khulqa, na turuzuku tabia hii ya kukinai, kama nas'aluhu an Yufaqihana wa iyyakum fi dinina, kama tunavyoomba Allah atufaqihishe, atufunze katika dini pamoja na nyinyi, wa an yahfadhana biladana wa bilad almuslimina min kulli su'in wa fitna, wa nas'aluhu an yuwaffiqahu wulata umurina lima yuhibbu wa yardah, wa yarzuqahum albitanata as-salihah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa du'aan mustajaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yale yote tuliyosibu ni kwa taufiki ya Allah, na yale mapungufu ima tafsiri au ya usomaji hani katika mapungufu yetu na shaitani. Tunamwomba Allah atusamehe na atupe ikhlasi katika haya ambayo tunayafanya, na aturuzuku qanaa kwa haya ambayo tuliyosoma. Wallahu waliyu dhalika والقادر عليه. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.